Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kama tunavyoelewa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwoa Sayyida Khadija radhiyallahu anha aliruzukiwa wasichana na aliruzukiwa vile vile wavulana, lakini wavulana naye ni Ibrahim alayhi salam pamoja na Qasim alayhi salam. Hawa walifariki na wao ni wadogo. Nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikabakia na watoto wa kike peke yake. Lakini pamoja na kuwepo watoto wa kike peke yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikadiria nyumba kama hii pia ilelee watoto wa kiume wengine. Mtoto wa kwanza alolelewa katika nyumba hii tukufu baina ya As-Sayyida Khadija radhiyallahu anha na baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali bin Abi Talib ni mtoto wa ammi yake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yeye ndo alokwenda kwa ammi yake akamtaka huyu mtoto amlelee katika nyumba yake, na ilikuwa ni moja katika njia ya kurudisha wema kwa ammi yake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondokewa na babu yake Abdul Muttalib, babu yake alipofariki akaenda kwenye mikono ya ammi yake Abu Talib. Huyu Abu Talib ndo alomzaa Sayyidina Ali. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilelewa katika nyumba ya kina Sayyidina Ali, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam baadaye akamchukua Sayyidina Ali kumlelea. Pamoja na kuwa Mtume alipolelewa ilikuwa Sayyidina Ali bado hajazaliwa. Sayyidina Ali alikuwa hajazaliwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaoa, ndipo Sayyidina Ali baadaye akatukuliwa na yeye bado ni mdogo katika nyumba ya Sayyida Khadija radhiyallahu anha. Sayyida Khadija radhiyallahu anha alikuwa ni mfanya biashara mkubwa katika mji wa Maka, alikuwa akiandika watu kazi, lakini aliamua baada ya kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuangalia malezi ya watoto zaidi. Kwa hiyo ndio utaona Sayyidina Ali bin Abi Talib akakulia baina ya viongozi wawili kama hawa, kiongozi wa unabii na kiongozi wa mke wa nabii. Ndio Sayyidina Ali akatoka ni mwenye ilmu, akatoka ni mwenye ushujaa, akatoka kwa kila sifa ambazo kwamba zilizozungumzwa katika tarikh. Mtoto mwingine aliobahatika kuleleka katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Sayyida Khadija radhiallahu anha ni mtoto wa ndugu yake Sayyidatuna Khadija anayeitwa Az-Zubair ibn al-Awam. Huyu alifiliwa na babake. Sayyida Khadija akaenda kwa mamake huyu Az-Zubair ibn al-Awam na akamwomba mtoto kama huyu amchukue ndani ya nyumba yake aweze kumlelea. Na mtoto kama huyu naye akaleleka kwa malezi makubwa baina ya Nabii na Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha, na akawa ni mtu muhimu katika maswahaba waliofanya kazi kubwa sana katika tarehe ya Kiislamu. Mtoto mwingine wa kiume aloleleka katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Zaid ibn al-Haritha, na huyu alikuwa ni mtumwa. Asli yake alikuwa ni muungwana, alikuwa na baba na mama wanaishi vizuri. Kisha kukatoka khilaf baina ya ulama wakieleza namna alivyotoka kwa wazazi wake na kuingia katika marhala ya utumwa, baina ya kuwa kijiji chao kilivamiwa au ilikuwa yeye mwenyewe ametoka kuteza akatekwa nyara, akachukuliwa na watu, akaibiwa, akaenda akauzwa kwenye soko. Mtoto kama huyu kwa hali yoyote itakayokuwa sababu yake imethibiti ameuzwa kwenye soko, akatoka kwenye uhuru akaingia katika utumwa. Mtoto kama huyu alipouzwa kwenye soko akanunuliwa na familia ya Sayyidatina Khadija radhiallahu anha, ambaye kwamba ni Hizam ibn Khuwailid. Huyu ndo alimnunua Zaid ibn al-Haritha. Alipomnunua akaona ampelekee zawadi Sayyidatina Khadija radhiallahu anha kwa kujenga uhusiano wao wa kiundugu. Alipompelekea zawadi Sayyidatina Khadija radhiallahu anha, na yeye Sayyidatina Khadija akamchukua Zaid ibn al-Haritha akampa zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia kadari ya Mwenyezi Mungu ilivyopangika. Huyu mtoto amekwenda kuuzwa kwenye soko, akapatiwa zawadi Sayyidatina Khadija, na Sayyidatina Khadija akampa zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ni milki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaishi maisha mazuri ya malezi ya Nabii na kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam vile anavyopeleka maisha. Baada ya muda ikawa wazazi wake wanamtafuta mtoto wao, wakaanza kuzunguka mji baada ya mji, mji baada ya mji, mpaka wakiwa wanaandika mashairi ya kufahamisha tumepotelewa na mtoto wetu, mpaka kufika Maka wakapata habari ameuzwa katika mji wa Maka. Kwenda kufuatilia Maka, wakaambiwa huyu mtoto yuko kwa Muhammad. Wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtaka mtoto wao. Kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia ni kweli ninaye kijana hapa anayeitwa Zaid ibn al-Haritha, lakini mimi siwezi kuwapatia hivi hivi, nitampatia yeye achegue. Kama wataka nyinyi ataenda na nyinyi, kama nitaka mimi na mimi sitamwacha. Na hii kuonesha Uislamu unavyompatia uhuru mtu kujichagulia kitu, kinyume na vile watu wanavyotangaza Uislamu ya kuwa Uislamu unagandamiza, Uislamu unaonea, Uislamu una kadhaa. La, ikiwa leo kuzungumzwa haki za watoto, basi na haki kama hii imeshathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya hao wenye kuzungumza haki. Pale pale akaitwa Zaid bin al-Haritha na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, akamwambia wawajua hawa? Akamwambia naam, huyu ni babangu na huyu ni ammi yangu. Wakasalimiana, wakafurahi. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Zaid, hawa wamekuja kukutaka na mimi nakucheguza, ikiwa wataka wao kama wazazi basi ruhusa uende nao, na kama umenichagua mimi basi utabakia na mimi. Zaid bin al-Haritha pale pale akasema, mimi siwezi kukuacha na nimekuchagua wewe, nataka kuendelea kuishi na wewe. Babake akaona uchungu, akamwambia, ya Zaid, wewe wachagua utumwa na sisi tumekuja kukukomboa uende ukaishi katika maisha ya uhuru. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwangalia Zaid bin al-Haritha akamwambia, naam, mimi naridhika kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kulingana na hali nilivyoziona. Mtume akafurahi baada ya kuona maamuzi kama hayo ya kijana kama huyu, na kumchukua na kwenda naye mpaka kwenye Al-Kaaba. Akatangaza akasema, mimi leo natangaza Zaid ibn al-Haritha ni mtoto wangu, yuanirithi na mimi pia namrithi. Yeye yuanirithi na mimi namrithi. Na hiyo inaitwa atabanni, mtoto wa mtu kumfanya ni mtoto wako, na sheria hapo ilikuwa haijakataza, baadaye ndio sheria ikakataza. Kwa hiyo Zaid bin al-Haritha akawa katika hali kama hiyo ya kupendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akaitwa hibbi nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtoto mwingine ambaye kwamba alopata bakhti ya kulelewa katika nyumba kubwa kama hii ni Maisara. Maisara naye ilikuwa ni kijana akifanya kazi kwa Sayyidatina Khadija radhiallahu anha, na ndiye yule alofatanishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika biashara ya Sham. Ikawa watoto wanne kama hawa wataleleka katika nyumba kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakipata malezi ya Mtume, wakipata malezi ya Sayyidatina Khadija radhiallahu anha, kama ilikuwa ni sura ya kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa umeondokewa na watoto wawili, lakini tumekuletea watoto wengine ambao kwamba wataleleka na watafanya kazi kubwa katika sheria. Kwa hiyo tulelee watoto, wawe ni wetu, wawe ni wa majirani, wawe ni wa ndugu zetu, kwa lengo la kuwainua hali zao na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa tabia nzuri, kwa malezi mazuri, na tuomba Mola atujalie kila la khairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.